Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara soka, safi kabisa NBC Premier League msimu uliopita mabingwa mara 28, uliweza kushuhudia wakiweza kumaliza wakiwa unbeaten, na sasa wanaendeleza ile unbeaten yao ya 46. Unafahamu kwamba wanaelekea kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kuweza kumalizana kule Mwanza dhidi ya Kagera Sugar bao 1-0. Sasa wapo Dar es Salaam Tanzania, wakiweza kukutana dhidi ya Singida Big Star, miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kwa sasa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ukiweza kuwatizama kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, wanakuwa na nafasi nzuri, hivyo ni timu ambayo ni ya kishindani, ni timu ambayo sio ya kizembe, ni timu ambayo inahitaji ushindi kwa kila namna. Hivyo Yanga wanapaswa kuweza kuwa makini kuendeleza ile unbeaten yao pamoja na kuendeleza ushindi wao kwenye kufukuzia zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa kama mabingwa watetezi. Sasa kocha Nasreddine Nabi, kocha wa mpira, kocha wa viwango, ameweza kutangaza kikosi chake kinachoanza dhidi ya hawa Singida Big Star, watoto wa nyumbani kabisa, unaona bana. Kwa kuanza kabisa golini, kocha Nasreddine Nabi ameweza kumwanzisha si mwingine ni Protector DJ Diarra, screen mwenyewe. Unafahamu kuhusiana na ubora wake, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Uliweza kushuhudia kiwango bora toka kwenye mchezo wa kombe la shirikisho mpaka hapa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Aliweza kutoa penati kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar na anaendeleza ule ubabe wake katika kikosi hicho ambacho kimeandaliwa dhidi ya Big Star. Huku unazungumzia beki namba 2 atakuwepo yupo Djuma Shaban Sodaya Bemba. Unafahamu ubora wake, ameweza kutoka kwenye majeraha na amerudi na kiwango chake kiko fiti kabisa kuweza kupambana na Singida Big Star. Ubora wake unafahamu kwamba ni beki ambaye ana uwezo wa kupanda na kuweza kurudi kukaa kwenye nafasi yake. Huku beki namba 3 atakuwepo si mwingine ni Lomalisa Mutambala. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambayo haizungumzwi sana, lakini shughuli yake ni pevu. Uliweza kushuhudia kombe la shirikisho, alicheza mchezo safi kabisa, na kwenye mchezo unaofuata huu wa Singida Big Star, kocha Nasreddine Nabi ameamua kuweza kumpa nafasi. Huku beki namba 4 anaendelea kuwepo kijana kutoka Tanzania, si mwingine bali Dickson Job. Unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana ambao hawazungumzwi sana, lakini shughuli yake ni pevu kweli kweli. Sio beki wa kuweza kupitwa kirahisi, sio beki ambaye wa kuchukuliwa poa, lakini ni beki ambaye ana uwezo wa kutosha kuweza kupambana kwenye kikosi cha Yanga. Huku beki namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao sasa hivi walikuwa wanaweza kupitia nyakati ngumu, lakini kwa sasa mwalimu ameweza kumwanza kumwamini na kuweza kumrejesha katika nafasi yake ile aliyokuwepo mwanzo. Huku namba 6 atakuwepo si mwingine ni Yannick Abangali Tombo, nafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora msimu uliopita alikuwa ni MVP, yani mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo anahitaji kuweza kutetea nafasi yake. Huku unazungumzia namba 7 sasa hapo utakutana na Jose Ducapel Moloko, nafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli. Kwa sasa mbio zake zimekuwa na faida, mikimbio yake imekuwa na nyakati Nzuri, na ndio maana mwalimu Nabi ameendelea kuweza kumwamini kwenye kikosi chake akiamini kwamba atakuja kufanya makubwa. Ndio maana sasa hivi imekuwa ni bandika bandua Morocco, lazima uweze kumwanzisha kwenye mchezo wowote. Hivyo namba 8 atakuwepo si mwingine bali unazungumzia Showboy. Unafahamu ubora wake, moja kati ya kiungo bora kweli kweli, anaendelea kuwa na nyakati nzuri ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na ndio maana mwalimu anaendelea kuweza kumwamini. Huku namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele, huku namba 10 sasa pale atasimama si mwingine bali ni Faisal Mtoto. Unafahamu ubora wake, amekuwa naye ana nyakati nzuri. Huku namba 11 itakuwa Danganya Toto, itakuwa si nyingine bali ni huyu ambaye kinda mdogo kabisa ambaye anafahamika kama Clement, unafahamu ubora wake, ndio mfungaji wa bao pekee kule Mwanza kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Hivyo mwalimu anamtumia kama namba 11, lakini anatumia kama vile double striker, yani akitumia wafungaji wawili. Kwa hiyo utaweza kushuhudia kikosi chake kitakapokuwa. Huu ndio msimamo wake kabisa ambao ameweza kuuanzisha kwenye kikosi chake mwalimu Nabi.